Kamati ya kudumu ya Baraza la Wawakilishi katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayosimamia viongozi wakuu imefanya ziara ya kikazi ya siku moja mkoani Pwani kujifunza namna kaya maskini zinazonufaika na ajira za muda zinazotolewa serikalini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF. Akizungumza mara baada ya kukagua mradi wa ujenzi wa bwawa katika kijiji cha Vikuge linalochimbwa na wanufaika wa kaya masikini, mwenyekiti wa kamati hiyo Omar Seif Abeid amesema kamati yake imeridhishwa na TASAF inavyoziwezesha kaya masikini. Mwandishi wetu Joseph Chewale ana taarifa kamili.
Wajumbe wa Baraza la Kudumu la Wawakilishi katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayosimamia viongozi wakuu wakishiriki katika kazi ya uchimbaji wa bwawa katika kijiji cha Vikuge kilichopo katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, wakati kamati hiyo ilipotembelea kijiji hicho kujifunza jinsi mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF unavyoweza kuzinufaisha kaya maskini kupitia mpango wake wa uhalishaji fedha kwa kaya maskini. Mwenyekiti wa kamati hiyo Omari Seif Abeid amesema kamati yake imeridhishwa na jinsi TASAF inavyozisaidia kaya maskini kwa kuibua miradi inayotoa ajira za muda kwa wanufaika ili waweze kufanya kazi katika miradi ya maendeleo.
Lakini kwa kweli wananchi wamepata uelewa, na kwa kauli zao tulizozipata kwamba TASAF imewasaidia. Hilo ni jambo la pili nimejifunza na nimepata faraja kubwa sana.
Naye naibu waziri toka ofisi ya makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mihao Juma Nungwa, amesema swala kubwa ambalo kamati hiyo imejifunza na ambalo ofisi ya makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaenda kulifanyia kazi ni utaratibu mzuri ambao TASAF imeweza kuhamasisha kaya maskini katika wilaya ya Kibaha kujiunga na mfuko wa CHF ili iweze kupata matibabu bure.
Tutajaribu tukutane na wenzetu wa NHIF kuona namna gani ambavyo wanufaika wetu wa kaya maskini Zanzibar tunaweza tukawahusisha nao katika mradi wa bima ya afya, ili nao pesa zile wanazozipata za TASAF kuweza kulipa ili kuweza kupata huduma ya afya bure katika hospitali zetu na hata kupata madawa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa programu za jamii za mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF Amedeus Kamagenge amesema mradi mkubwa wa bwawa unaochimbwa katika kijiji cha Vikuge unanufaisha kaya maskini 176 chini ya kupitia mpango wa kutoa ajira za muda wakati wa ari.
Ili bwawa ambalo kamati wametembelea litakuwa ni bwawa ambalo litaleta ufumbuzi mkubwa sana hapa kijijini. Litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuhifadhi kiasi cha maji lita milioni 10 na halitakauka. Litakuwa na maji kipindi kizima cha mwaka mzima.
Joseph Chewale, TBC, Kibaha Pwani.